Mtazamaji, na leo hii tunayazungumzia masuala ambayo yameweza kuenea katika mitandao ya kijamii hapo jana. Tumeona Rais William Samoei Ruto akijibizana na aliyekuwa waziri mkuu wa elimu na wizara ya usalama hapa nchini Kenya ambaye ni Fred Matiang'i. Na leo hii tupo hapa na mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akiangazia sana masuala ya kisiasa hapa nchini Kenya. Tumeona rais akisema kwamba ana clear mess ya kina Matiang'i na kina Uhuru Kenyatta, lakini pia alikuwa katika ule uongozi. Labda nyinyi kama viongozi wa kanisa mnazungumzia vipi kuhusu mambo kama hayo?
Nafikiri sasa jambo la kwanza, kila mtu huwa anaomba kupata nafasi na akinapopata nafasi anaanza kuwanyoshea wenzao vidole jinsi wanavyofanya vibaya. Elewa kwamba mesi yote ya Kenya ilipotendeka, hata rais alikuwepo. Mesi yote ikifanyika katika nchi ya Kenya, corruption ilipokuwepo, hata yeye pia alikuwepo. Mambo yakiharibika nchi ya Kenya, yeye alikuwepo kwenye nini, kwenye uongozi. Wizi ukiendeka, alikuwepo pia vice president. So mambo mengi yaliyotendeka maovu alikuwa mahali pale na angeyazuia, lakini alikuwa miongoni wa wale ambao walikuwa wana nini wa wale ambao walikuwa wanasababisha mess katika nchi ya Kenya. So sioni vile ambavyo anaweza kukilia mess kwa vyovyote katika nchi hii ya Kenya, kwa sababu jambo la kwanza, hawezi kuwa wewe ulikuwa nini ulisababisha mambo yaharibike, alafu useme kwamba utatengeneza kivipi? Na ulikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa nasababisha mambo ya kuharibika. Huyo ni kitu ambacho hakiwezekani na ni kama ndoto ambayo inayootwa mchana. Ya na jambo lingine ambalo nasikia kwamba labda hilo la kusema kwamba
Matiang'i amemtishia rais.
Matiang'i amemtishia rais. Kile ambacho nachojua Matiang'i, na mnielewe, kuna wale ambao watu utanishtumu, lakini nasema ukweli. Mimi najua rais wa Kenya ni nani. Matiang'i hawezi kuwa rais wa Kenya. Hata nini ifanyike, hata mvua inyeshe, hawezi kuwa rais wa Kenya. Kuna watu watasema, "Oh, wewe ni prophet of doom," lakini nawaambia Matiang'i hawezi kuwa rais wa Kenya. Jambo la kwanza, Matiang'i hana moyo wa huruma. Rais anapaswa kuwa mtu ambaye aliyo na moyo wa huruma, si mtu ambaye ako na roho wa mnyama. Matiang'i hana moyo wa huruma hata kidogo. Matiang'i akiingia mahali pale, kuna wakati Matiang'i alisema, muonye hawa watoto wenu, wakija mjini nitawaua wote. So tunapoangalia kwamba tena mikono ya Matiang'i imejaa damu. Mikono ya Matiang'i imejaa damu kubwa sana. So ni mtu ambaye hawezi kuwa rais kwa lolote, kwa sababu akiingia katika nchi ya Kenya, nafikiri kutakuwa na udikteta ambao ni wa hali ya juu ambao haujaionekana. Watu watakuwa wanafungwa bila sababu, watakuwa wanauawa bila sababu, kwa sababu hana ule nini, nasema kwamba ama nitasumia kwamba hana nyota ya urais. Kiongozi nani Matiang'i anapaswa tu kupatiwa kazi na serikali ambayo itakuwepo. Akipatiwa kazi kama ni ya security ataifanya vyema, kwa sababu yeye anajua kufuata amri. Lakini kuwa rais ni ndoto mchana. Yeye anaweza kuwa tu, anaweza kuajiriwa afanye kazi vizuri. Lakini kuwa rais nafikiri hiyo grace ya kuwa rais hana hata kidogo, na sidhani kama hata anaweza chaguliwa katika nchi ya Kenya. Mtu ambaye anafaa anakuja kuwa rais, mimi namjua vizuri na nimesema mara kwa mara ni nani atakayekuwa rais wa nchi ya Kenya, na nikawaambia Wakenya waombe vizuri na waombe kwa bidii, yule ambaye Mungu amekusudia awe rais awe rais, na msipoomba bado kuna miaka mingine ya kuteseka mpaka watu wamrejelee Mungu. Kuna miaka mingine ya kuteseka katika mikono ya Ruto mpaka watu wamrejelee Mungu. Yes.
Tumeona Jumapili Mheshimiwa Ruto akisema kwamba two term inamaanisha kwamba Yesu atarudi tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo akasema kwamba two term ina maana mbili, yeye kurudi kwenye uongozi na Yesu kurudi, na akasema kwamba akishamaliza kukuwa rais ataenda kukuwa pasta. Wewe ni mtumishi wa Mungu, inakuwaje?
Kuna watu ambao labda wanafanya mzaha sana na jina la Yesu.
Kuna mtu kama Kabogo. Kabogo alisema siku moja, akasema kwamba yeye akiritaya kwa siasa ataenda kuwa pastor. Na tunaona Kabogo aliporitaya hakuenda kuwa pastor. Yeye tu aliendelea na biashara zake za kawaida na akubali tena kuchaguliwa katika nini wizara ya nini ya kuwa waziri. So kusema kwamba two term ni kumaanisha Yesu atarudi tena, nafikiri kwamba kuna watu wamekuwa na mzaha na jina la Yesu, na unakuta kama rais wetu ni mtu ambaye amekuwa na mchezo sana na kuwapa jina la Mungu bure na kuchezea jina la Mungu bure. Nafikiri mimi namuomba rais wetu, ni vizuri kwamba mtu fanya siasa zako kama rais, lakini mambo yanayohusiana na jina la Yesu nafikiri ni vizuri kwamba uweke kando katika mdomo wako. Nafikiri si mambo mazuri, ni mambo ambayo yanaweza kuletea adhabu katika nyakati zijazo, kwa sababu najua kwamba rais alisema kwamba atakapoweka Biblia chini kwa siku 100 kazi itaonekana. Na hakika tunaona kwamba ile Biblia aliyokuwa anaweka chini, alikuwa anamweka Mungu chini. Alikuwa anamaanisha, labda niwaambie alikuwa anamaanisha nini nitakapoweka Biblia chini, kwa sababu jambo la kwanza, neno la Mungu nafaa likae moyoni mwako, si kuliweka chini. Na unaona kwamba yeye alipoweka Biblia chini, alisema anaweka Biblia chini, alikuwa anaweka Mungu chini. Alikuwa anasema Bwana asifiwe kila wakati, Bwana asifiwe, haleluya, na kwenda kulia kanisani. Lakini naona sasa siku hizi si kulia, anataka kucheka kanisani. Zamani alikuwa analia, lakini siku hizi akienda kanisani anaenda kucheka. So inamaanisha kwamba alikuwa anakejeli watu. Alikuwa anakejeli watu kwa makanisa. Ndio sasa unaona kwamba hata saizi hana maana yoyote na kanisa. Hana maana yoyote ya kanisa, na ndio maana kwamba anaweza tuma hata askari kanisani bila kujali kanisa ni nini. Inamaanisha kwamba yeye alikuwa tu pale kutumia jina la kanisa kupata uongozi. Na baada ya kutumia jina la kanisa kupata uongozi, sasa ninaona kabisa hana haja na kitu kinaitwa kanisa tena. Saa hizi kama anaweza tuma mabomu yaende yapigwe kwenye kanisa, anaweza tuma watu wapige tear gas watu kwenye kanisa, hata marisasi yapigwe kanisani. Na maana kwamba hana haja na kanisa hata kidogo. Kwa hivyo kile ambacho namuomba rais, mrejelee Mungu. Mrejelee Mungu, na Mungu bado anakupa nafasi nyingine. Uongozi huu unahitaji Mungu. Na ukimuondoa uongozi huu katika Mungu, basi Mungu naye atakuondokea na uongozi pia utakuondokea. So sijui kama ni kuna swali lingine.
Labda swali la mwisho. Itakuwaje manake viongozi wa kanisa sasa hivi wameanza kukua ni pia ni kama wanasiasa, kuleta wanasiasa kanisani, na tunajua kwamba madhabahu ya Mungu ni madhabahu ambayo haichezewi. Lakini sasa siku hizi tunaona wanasiasa wanakuja kwa pale kwa altar wanaongea siasa kinyume pia na matakwa yake Mwenyezi Mungu. Itakuwaje wale ambao mapasta ama bishops ambao kuna hiyo tabia, wao unawaambia nini?
Unajua sasa, jambo la kwanza, makanisa yaligeuzwa na kufanywa uwanja wa kisiasa, na aliyeyageuza si mtu mwingine, ni rais wa Kenya. Ndiye aliyageuza kuwa makanisa kuwa uwanja wa siasa. Maanake sasa aliwakusanya mabishop wote na akawapatia bahasha. Sasa hiyo bahasha ilikuwa ni makubaliano kwamba sasa kuanzia leo kanisa linakuwa uwanja wa siasa. Kwa hivyo hata nikienda kuja katika kanisa napiga siasa kama kawaida. Unajua askofu kama amepatiwa kabahasha hapo, aone kama kwa hesabu kamilioni na labda hapo kanisani ile tithe imetolewa mingi ni ya 50,000, naone kamilioni, nasema nimemwona Mungu. Na sasa wakati atapatiwa kitu kama hiyo bahasha hiyo ya milioni 1, milioni 2, basi mwambia wewe rais, niko chini ya miguu yako bana, piga siasa penye unavyotaka. So makanisa ya Kenya yamegeuzwa kuwa uwanja wa siasa, na ndio unakuta maaskofu wengi wameuza makanisa, na ndio unakuta sasa wengi sasa baada ya kuuza makanisa sasa wanaanza kujiondoa katika kazi ya kuhubiri. Wanaanza kujiondoa katika kazi ya kuhubiri, wanataka waingie kwenye siasa. Na unapoona kiongozi wa kanisa ameresign kazi ya Mungu, unajua kwamba hiyo hakuitwa na Mungu. Yeye aliitwa na wananchi na waliomuita sasa nafikiri kwamba anahitaji wampatie retirement.
Aende kukula kwa sababu sasa ameresign katika kazi ya Mungu. So na nambari kubwa ya makanisa yamekuwa uwanja wa siasa kwa sababu hata wachungaji wenyewe wako ndani. Ni product ya siasa ya kupiga campaign. Anaambia rais kuja upige campaign, kuja upige siasa huku bwana. Sasa najua rais akipiga huko basi njaa wakati huo nafikiri itapungua kisiasa. Maana yake wanatumia msemo unasema mgeni njoo mwenyeji apone. Sema rais njoo kanisa lipone. So tuseme kwamba maaskofu wengi wamegeuka kuwa wanasiasa. Na ndio sababu unakuta kwamba wamechukua platform za siasa na platform za kanisa kuwa sasa maeneo ya siasa. Na mimi nitasema hivi, makanisa yote ambayo wanakaribisha masiasa, basi uwepo wa Mungu haupo. Na mimi narejea kwamba makanisa yote ambao wanakaribisha wanasiasa kwenye madhabahu waje waongee kwenye madhabahu, basi Mungu hayuko, Mungu ashatoweka.